Tanzania na kanda nzima ya Afrika Mashariki kwa ujumla yapata rais wake wa kwanza kabisa mwanamke baada ya Samia Suluhu Hassan kula kiapo kufuatia kifo cha John Pombe Magufuli.
Mimi Samia Suluhu Hassan naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Na wachambuzi wanamzungumziaje Rais Samia Suluhu na hotuba yake ya kwanza kwa taifa la Tanzania?
Amekamata juu kwa juu. Ni mwanamke ambaye anaonyesha dhahiri shahiri kwamba atakuwa na uwezo wa kuongoza, na kwa ujumla, kwa wandani na watafiti wa mambo wanajua kwamba masala mengi aliyokuwa akiyazungumza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano marehemu John Pombe Joseph Magufuli yalikuwa yanatokana, miongoni mwa washauri wakubwa alikuwa ni Mama Samia Suluhu Hassan.
Na utasikia pia wanavyosema wakazi wa mkoa aliyosomea na kuanza kufanyia kazi hayati John Pombe Magufuli. Usisahau pia kuchangia katika matangazo haya ili kwa pamoja tuweze kuyafanikisha, na ni rahisi basi kufanya hivyo. Tuandikie maoni yako kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii ya Facebook na Instagram. Tafuta tu DW Kiswahili alafu tuandikie maoni hayo utakayasikia baadaye hewani nikiyasoma. Tuanzie huko Tanzania ambapo Samia Suluhu Hassan ameapishwa mapema leo kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akijaza pengo lililoachwa na hayati Rais John Magufuli aliyefariki Machi 17 kutokana na tatizo la mfumo wa umeme kwenye moyo alilodumu nalo kwa zaidi ya miaka 10. Katika hotuba fupi baada ya kuapishwa, Rais Suluhu amehimiza mshikamano wa kitaifa. Hawa Bihoga kutoka Dar es Salaam ndiye mwenye undani wa taarifa hii.
Naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Kiapo alichokitaja ni tofauti na vingine alivyowahi kula, kwani kimejawa majonzi na simanzi kutokana na kumpoteza kiongozi mahiri wa taifa hilo la Afrika Mashariki John Magufuli, na kwa mujibu wa katiba atatumikia taifa katika kipindi chote kilichobaki hadi 2025. Punde baada ya kula kiapo na kukagua gwaride iliyoambatana na mizinga, ikiwa ni utaratibu wa kawaida kama amri jeshi mkuu, analihutubia taifa kwa kuanza kutoa taratibu za mazishi ya hayati Rais Magufuli, ambapo maombolezo yatakuwa ni siku 21 na ataanza kuagwa katika jiji la Dar es Salaam na kufuatiwa mikoa mingine ambayo imechaguliwa na serikali ili kuwakilisha mikoa yote na kisha kuzikwa nyumbani kwao Chato, kama ambavyo alisisitiza marehemu.
Mwili wa hayati Dr. John Pombe Magufuli utatolewa hospitali ya Jeshi Lugalo na kupelekwa katika kanisa la St. Peter pale Oysterbay kwa ibada na baadaye kupelekwa uwanja wa Uhuru kwa kuagwa na viongozi. Tarehe 24 ni siku ambayo wanafamilia na wananchi wa Chato na maeneo jirani wataaga mwili wa hayati Dr. John Pombe Magufuli. Tarehe 25 shughuli ya mazishi kufanyika baada ya ibada katika kanisa Katoliki pale Chato. Kutakuwa pia kuna vitabu vya maombolezo ambapo watu wote watakaopenda kwenda kusaini vitabu hivyo wataruhusiwa kwenda.
Katika ratiba hiyo pia, rais huyo wa kwanza mwanamke katika ukanda wa Afrika Mashariki amelitangazia taifa lake siku mbili za mapumziko ya kitaifa, ikiwemo siku ya kuaga wananchi wa Dodoma na siku ya maziko ambayo ni Machi 25. Aidha, katika kuliweka sawa taifa, amewataka raia wote kuwa kitu kimoja na kuzika tofauti zote, na amelihakikishia taifa kuwa lina viongozi wa kutosha na katiba iliyo imara, hivyo kuwataka kila mmoja kuwa na matumaini na serikali iliyopo, kwani ametaja kuandaliwa vizuri na mtangulizi wake Rais John Magufuli pindi alivyokuwa makamu wa rais.
Huu ni wakati wa kuzika tofauti zetu na kuwa wamoja kama taifa. Ni wakati wa kufarijiana, kuoneshana upendo, udugu wetu, kudumisha amani yetu, kuenzi utu wetu, uzalendo wetu na utanzania wetu. Huu si wakati wa kutazama mbele kwa mashaka, bali ni wakati wa kutazama mbele kwa matumaini na kujiamini na kufarijiana ili tuweke nguvu zetu za pamoja kujenga Tanzania mpya ambayo mpendwa wetu Rais Magufuli Aliitamani.
Hivi sasa Rais Suluhu ameendelea na ratiba ya kuongoza baraza la mawaziri ambalo linaketi katika Ikulu ya Dar es Salaam. Hawa Bihoga, DW, Dar es Salaam.
Shukran sana Hawa Bihoga kwa ripoti hiyo kutoka huko Dar es Salaam. Na basi kama ulivyosikia ni rasmi sasa kwamba Samia Suluhu Hassan ndiye rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania baada ya kula kiapo hicho kufuatia kifo cha Rais John Pombe Magufuli. Rais Samia Suluhu amelihutubia taifa la Tanzania kwa mara ya kwanza mara tu baada ya kula kiapo hicho, na muda mfupi uliopita nimezungumza na mchambuzi wa masuala ya kisiasa kutoka Tanzania, Marcel Hamduni, na kwanza kabisa nimemtaka anipe tathmini yake kuhusiana na hotuba hiyo.
Kwanza imeonyesha kwamba ni mwanamke wa shoka, ni mwanamke mwenye kujiamini na ni mwanamke aliokuwa tayari. Haonekani kwamba ni mgeni katika masuala haya ya uongozi na wala haichukui nafasi hii kama jambo limetokea ambalo alikuwa halitarajiwa wala haliwezi. Amekamata juu kwa juu. Ni mwanamke ambaye anaonyesha dhahiri shahiri kwamba atakuwa na uwezo wa kuongoza, na kwa ujumla, kwa wandani na watafiti wa mambo wanajua kwamba masuala mengi aliyokuwa akiyazungumza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano marehemu John Pombe Joseph Magufuli yalikuwa yanatokana, miongoni mwa washauri wakubwa alikuwa ni Mama Samia Suluhu Hassan. Ule ujasiri alikuwa akionyesha Rais Magufuli, sehemu ya ujasiri ule ulitokana na yule mama. Hotuba yenyewe tu imeonyesha kwamba ataonyesha kitu tofauti.
Ameshukuru jamii ya kimataifa pamoja na vyama vya upinzani kwa ujumbe wa pole ambao wametoa tangu tangazo hilo la kifo cha Rais Magufuli. Kwa kusema yote hayo, inaashiria kwamba ni mtu ambaye anataka maridhiano sasa.
Bila shaka, kwanza ni mtu ambaye ana uzoefu mkubwa katika masuala ya kidiplomasia. Ni mtu ambaye ni msikivu, ni muungwana na mcha Mungu, ni mtu mwenye hekima na ni mtu mwenye subira. Na ukitazama sana hata katika maongezi yake, hata kama anazungumza jambo gumu zaidi, lakini atalizungumza kwa lugha ambayo inakaribisha mazungumzo. Kwa ujumla, hotuba yake inaonyesha kwamba inakaribisha mazungumzo, inakaribisha ukaribu na watu wengine, na ni mtu aliye tayari ama kuyatengeneza yalikokuwa yameharibika mahusiano baina ya utawala na watu wengine, ama ni mtu aliye tayari si kutengeneza tu bali kuyaongezea nguvu yale mahusiano mema yalokuwepo baina na kati ya serikali na watu, lakini pia kati ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na jumuiya ya kimataifa kwa ujumla. Ni mtu mkakamavu na mtu mwenye misimamo mikali.
Umezungumzia swala la ni mtu ambaye pia ana misimamo mikali. Misimamo kama gani hii?
Misimamo katika masuala ya maendeleo, dhidi ya ufisadi na rushwa, dhidi ya hujuma, dhidi ya mali ya umma, dhidi ya wale wote wanaojaribu kukwamisha maendeleo ya watu na maendeleo ya taifa, na msimamo wa serikali kuelekea mambo fulani yanayowasaidia watu na kadhalika.
Na unafikiri kipaumbele chake katika uongozi wake kitakuwa kipi?
Bila shaka itakuwa kwanza kama mwanamke kuwasaidia wanawake kuyafikia malengo. Hilo ni jambo la kwanza kubwa bila shaka. Lakini pia katika hicho kipaumbele cha kwanza ni kwamba ni kuhakikisha kwamba miradi yote ya serikali chini ya Rais John Pombe Magufuli ambaye amefariki itaendelezwa na kukamilika, na kujaribu kutengeneza mahusiano ya Tanzania na mataifa mengine yalokuwa ni nje na marafiki na yasiokuwa marafiki, kajaribu kuleta urafiki. Lakini pia huenda kwa kuwa alikuwa ni makamu mwenyekiti wa bunge la katiba, huenda akaanzisha upya mjadala wa katiba au kuendelezea pale ulipokuwa umekwama, lakini pia kujenga mahusiano yake na upinzani na kadhalika na kadhalika.
Alikuwa ni Marcel Hamduni, mchambuzi wa masuala ya kisiasa kutoka Tanzania, kama nilivyozungumza naye.
DW tunavuma kwa kishindo.
Tusalie huko huko Tanzania, na Mwanza ni mkoa ambao marehemu Rais John Magufuli alisoma na kufanya kazi wakati wa uhai wake, mkoa ambao wakati huo Geita ilikuwa mojawapo ya wilaya zake kabla ya kupandishwa hadhi na kuwa mkoa kamili. Mwanza ndiyo asili anakotoka Magufuli, na katika kipindi chake cha utawala serikali yake iliweka juhudi kubadilisha mkoa huo kitaswira na kimkakati. Mwandishi wetu Doto Bulendu amepita katika mitaa ya Mwanza na kuzungumza na baadhi ya wakazi wa Mwanza, na hii ni ripoti yake.
Aliishi Mwanza, alisoma Mwanza, alifanya kazi Mwanza na alijenga pia Mwanza. John Pombe Magufuli, rais wa awamu ya tano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye ametangulia mbele ya haki.
Kifo chake kimeendelea kuwashtua wengi ndani na nje ya Tanzania kutokana na utendaji wake wa kazi uliopambanua kwa sera zake za kupambana na ufisadi, ubadhilifu wa mali za umma na kurejesha nidhamu ya utendaji kazi kwa wafanyakazi wa serikalini na kutamka hadharani kuwa yeye ni rais wa wanyonge.
Hamna kitu ambacho kimetuumiza kama huyo mzee wetu Rais Pombe. Nina imani mimi nimemzika mzee.